Jamani, namuwekea paka hizi nyama hizi, naweka upande wa Tanzania na upande wa Morocco. Atakakoenda kula, yaani paka atakakoenda basi jua huyo huyo ndo atakayeshinda. Let's do this. Paka yule pale, yule pale. Haya, namuwekea. Let's go. Huh? Tanzania! Morocco ana bahati. Anakimbia yule pale. Yule. Njoo basi wewe. Ashatoa matokeo anakimbia. Morocco hawana bahati. Mfungaji sijui nani? Msuva si. Ngoja nimwite aje tuelekeze na mfungaji nani. Oya, kama jana tu. Morocco hawana bahati, kwisha habari yao. Faisali, msio na wasiwasi nje. Sio atakuwa Mwamnyeto leo, sio atakuwa Baka leo, sio atakuwa Samatta, sio atakuwa nani? Sio atakuwa mwanangu Mohamed Hussein, sielewi. Kabla sijaendelea, msifikiri ati paka katudanganya. Nyie mnakaa na mifuko nyumbani, kumbe ina vipaji vya kutabiri, alafu mnakaa tu. Paka wangu huyo hapa anaitwa Amidu. Baadaye nitawaelezea story yake ya maisha. Alizaliwa lini maskini ana wazazi. Asante sana paka wangu. Ya Morocco wameisha na hakuna namna hapo. Tuanze kusherekea mapema. Mechi inachezwa saa ngapi vile? Saa ngapi? Baadaye kwa Tanzania sasa hivi mtakuwa mnani ya nini? Sasa bila kwenda mbali. Yes. Labda niendelee kuwapa taarifa njema ya kampeni ya Chomoka na smartphone, simu aina ya Samsung bado inaendelea. Ya unachotakiwa kufanya ya ni kuingia katika bet10www.co.tz. Sawa, chomoka na smartphone. Leo unaweza kaa wewe, kesho kaa rafiki yako. Sawa, wanaitwa Bet10. Linki nimekuwekea hapo Insta story au kwenye bio yangu. Sawa, chomoka na smartphone. Juzi kashinda dada mmoja simu, alikuwa haamini. Simu zipo nyingi, zipo store. Wewe tu bonyeza linki hapo ya ujoin na sisi Bet10. Aisee, Morocco leo mlitegemea kama Morocco atafungwa leo? Mlitegemea kama Morocco atafungwa? Gari kalitupe na bango lenyewe. Kwa masiara. Ukitaka paka wangu akutabirie, kama mke wako ni mjamzito, unaambia akutabirie azayo mtoto gani atazaliwa na nini, msihangaike. Nitafuteni Steven Moses ya wako katika ujenzi wa taifa. Sasa hivi kichezwa mechi taifa, nitakuwa nakuja naye anatabiri live pale pale taifa. Mfungaji nani nani na nani? Paka wangu anaitwa Amidu. Amidu! Bet10 ndo habari ya mjini. Jamani, video yangu ina 400,000 huko YouTube. Mbona mpo kimya hamsemi chochote? Nyi watu 400,000 mnawachukuliaje jamani? Hebu acheni dharau. Haya, tufanye watu 400,000 uwafungulie mlango waje wajisaidie kwenye choo chako hicho. Hakijai. Ni sana viwanja vingapi vya taifa? Watu 400,000 ni sana viwanja vingapi vile kwa Mkapa pale? Nilichojifunza hapa Bongo. Sema ukisubiri eti watu wakusifie, au umeula wachuya. Comedian wenzangu wanaangalia tu. Wanaangalia tu ndugu zangu, hata kusema wa Steve tumeona umetumia gharama nzito, mamilioni yale. Location siku nilikuwa natumia milioni kadhaa, utafikiri mimi nilikuwa kina Ramata. Hamsemi hata chochote. Namwachia Mungu.
Habari. Samahani jamani, nilikuwa na ombi moja, labda niongee kama mtu mzima mtanielewa. Nilikuwa na ombi moja, naombaye upewa. Ombi langu ni kwamba nilikuwa naomba mwasamee wasanii wa mziki.
Baby, namba yangu hujaikariri. Kama unabisha hitaji.
Mimi nisiikariri namba yako 07 53 41 14 13.
Hapo kwenye 13 mwisho nikajua utachanganya. Kumbe umeikariri bwana. Ah, jamani,
Hivi Pacome sasa hivi anadate na nani? Mbona muda wote anapiga nje tu?
Mambo ya mpira mnajua wenyewe.
Ngoma ngumu hii. Unadeko mjinga wewe. Badilisha. Ile wiki umekaa nayo siku ngapi?
Jamani.
Nani? M.
Namba ngeni.
Usipokee. Namba ngeni usipokee, acha.
Huwezi kujua.
Eh?
Huwezi kujua, ngoja nipokee. Hello? Ah. Ah, okay. Du. Sasa kwa hiyo mko wapi? Yaani eneo gani? Ah. Basi nakuja sasa hivi, nakuja.
Na?
Nakuja.
Na.
Shangazi na mama mdogo Amina anasema mtoto amezidiwa, sijui anampeleka hospitali, wako kule chini.
Ndo amekupigia.
Inabidi tu niende chapu nikawasaidie.
Kwa nataka kuondoka saa hizi au?
Sasa jamani, ni matatizo. Kwani ni vitu nimeomba mimi?
Sasa ngoja.
Ngoja tu niende.
Sasa wewe nenda peke yako. Kwa kuwa nakupenda ngoja nikusindikize, sawa?
Hapana baby, ungebaki tu.
Hapana, upate matatizo, mimi nibaki tu. Sasa sitaonekana kama nimefurahia.
Si tuko watatu.
Eh?
Tuko watatu tunatosha.
Twende bwana, hapana, acha. Pia nitaangalia hata baadaye, hata kesho.
Kweli?
Nitasikiliza hata maledi nani matokeo.
Una uhakika?
Twende bwana. Siwezi kuacha hivi. Wewe uende kupata shida.
Habari za saizi?
Salama kabisa.
Salama. Eti haujatuonea mama kapita hapa na mtoto anaumwa?
Wamama mmoja hivi wawili wamebeba mtoto. Wameniambia wako maeneo haya.
Oh, nimewaona wamepita sasa hivi, wameelekea hivi. Wamepita sasa, hawajafika mbali. Kama ukiwakimbilia unawakuta, yani bado wapo karibu.
Ah, wameenda hivi eh?
Sasa hivi.
Ah, okay, sawa. Baby, huwezi kuamini nimesahau kufunga mlango.
Kwa tunafanyaje sasa?
Yaani mimi naona ungerudi nyumbani maana pako wazi, ungerudi nyumbani alafu mimi ningeenda tu kuwafuata.
Sawa.
Baba, kama hutojali naomba lift unisogeze pale mbele.
Ah, usijali. Kwa vile na mimi naelekea huko huko, nitakupa lift. Twende ili uwawahi.
Haya, asante.
Sawa.
Nashukuru baba. Sasa kumbe bado wenye roho nzuri mpo. Asante. Take care. Asante. Unipigie simu sawa?